Mwaka 2022 tulikuwa na vifo 57 vya wajawazito ndani ya mkoa wetu wa Geita, lakini tulikuwa na vifo kama 905 vya watoto wachanga. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa ujio wa programu ya mama itatusaidia kupunguza ucheleweshwaji wa kina mama wajawazito kupata huduma, kwa sababu mama atapelekwa kwenye kituo ambacho kinatoa huduma ambayo anahitaji kwa wakati, lakini vile vile kile kituo ambacho mama anapelekwa tutapata nafasi ya kupewa taarifa mapema, wajiandae kwa ajili ya kumpokea mama na kumhudumia kwa mujibu wa changamoto ambayo mama inampeleka.
Kuchangia kwenye kupunguza matukio ya vifo vya wamama wajawazito na watoto wachanga, kwa sababu mfumo huu umefanyiwa majaribio. Kwa hiyo kitaalamu kabisa imethibitika kwamba ukitumika vizuri unaweza ukasaidia kuchangia kupunguza vifo vya mama wajawazito kwa asilimia 37, watoto wachanga kwa asilimia zisizopungua 45.
Kwamba bajeti ya kuwa na ambulance kwenye kila kituo haiwezekani. Sasa tuweke mfumo ambao utarahisisha kuhakikisha kwamba jamii inayomiliki magari ndani ya maeneo husika wanashirikishwa, wanasajiliwa. Inapotokea dharura kama hii, kituo kikafanya search ya magari ya ambulance ndani ya maeneo ya karibu ikakosa, basi jamii inahusika waweze kushiriki kuhakikisha wanamsafirisha aidha mtoto chini ya siku 28, mama aliyejifungua ndani ya siku 42 au mama mjamzito kupelekwa kwenye hospitali ya rufaa.